Mambo vipi?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo. Hali inazidi kutengemaa. Kama uliona hali ya majuzi sio ya juzi, ya juzi sio ya jana, ya jana sio ya leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ila tunawakumbusha ndugu zetu Waislamu na mimi mwenyewe nikiwa Muislamu, tunaenda katika mwezi mfungo wa Ramadhani. Sasa kama tunaenda mfungo wa Ramadhani, kuna chakula ambacho sisi Waislamu tunakipenda sana, kina musani inaitwa tende. Kwa zile tende sana nawaambia kuna mtu mmoja anaitwa Brother Teni. Anauza tende kwa jumla na reja reja. Hizo tende kwa jumla na reja reja. Duka lipo Kariakoo, duka lipo Magomeni, kwenye mataa nyuma la soko la Magomeni nyuma pale lipo duka. Duka lipo soko la Mblahati. Brother Teni anauza tende reja reja na jumla. Hata kama ukitaka container 7 au 8 unazipata kwa Brother Teni.
Lakini Nassoro, utatupa taarifa vizuri kuhusiana na hizo tende, kwa maana siku hizi biashara wanasema wanafanya delivery, yani inakufikia mpaka ulipo. Utatuambia huduma hiyo ipo pia kwa Brother Teni?
Kwa Brother Teni ipo. Kwa Brother wewe unazungumza tu upo wapi? Sawa, unaletewa mpaka chumbani. Hata kama ukitaka container utaletewa mpaka uwani. Popote pale tende unafikishiwa.
Sawa, tuelekee kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Al Ahly. Al Ahly akiwa nyumbani kule Misri. Mchezo wa kukata na shoka kweli kweli. Young Africans ubora wake tumeuona, lakini Al Ahly ubora wake ni wa juu zaidi. Naweza nikasema uzito wa juu, heavyweight. Na mechi ya Young Africans dhidi ya Ahly ni mechi ya uzito wa juu. Kwa upande wako Nassoro, nini ambacho unakiona kwa Young Africans mbele ya Ahly?
Kwanza mimi ni upongeze uongozi wa Young Africa chini ya Engineer Hersi pamoja na kamati yake ya utendaji pamoja na tajiri wetu. Wameenda kuonyesha ukubwa wa Young Africa. Kwa sababu tukizungumza ukubwa wa Young Africa kipindi kama hichi, kama unataka kwenda kucheza na timu kama National, kama umejipanga kweli uende kushindana, basi inabidi ujipange kweli. Mimi nimewasifu kuchukua ndege moja kwa moja mpaka Misri, hamna kituo. Hiyo lazima niwapongeze. Ambaye timu imenyanyuka moja kwa moja Misri. Haimna sijui umepitia wapi, sijui umepitia wapi. Hapo lazima tuwapongeze viongozi wetu. Maana ndege ilivyonyanyuka Dar es Salaam inaenda kutua Misri.
Haina kituo.
Haina kituo, maana umbali unakuwa sio mrefu sana. Nadhani katika masaa 8 au 7 watakuwa tayari washafika Egypt. Sasa sisi tunawapongeza, na pili tunawapongeza kwenye usajili wetu wa dirisha dogo. Usajili tumeuona, sisi wana Yanga tunasema umelipa. Kwa usajili ule, she wangu, mimi naungana na maneno aliyozungumza mwalimu. Sisi tunakwenda Misri kutafuta pointi 3.
Lakini Ahly nao mnawatizama pia.
Na kuambia tena, sisi tunakwenda Misri kutafuta pointi 3. National tuwajue, tusiwajue. Sisi tunakwenda Misri kutafuta pointi 3. Na hilo linawezekana kwa usajili tuliofanya. Na kwa kikosi cha Yanga hilo linawezekana.
Mmepelekwa kwenye uwanja wa jeshi lakini
Uwanja wa Jeshi sisi ndio sio mara ya kwanza tunaenda kucheza. Uwanja unaitwa Aba. Sio mara ya kwanza sisi tunaenda kucheza. Hii tunaenda kucheza mara ya pili. Kwa timu za Tanzania sisi peke yetu ndio tunapelekwaga uwanja wa Aba. Kwa sababu National wanatujua sisi nani. Sisi na National, Yanga na historia yake kwa National na National na historia yake kwa Yanga. Na kwenye kundi Yanga alivyochapisha karata zake, National lazima uogope. Yeye akashinda moja nyumbani, Yanga akashinda moja nyumbani. Yeye kasuluhu ugenini na mimi nimeenda kusuluhu ugenini. Tunakutana wenyewe. Yeye ana pointi 4, mimi nina pointi 4. Hiyo kuna historia. Tokea mwaka 2000 mpaka leo 2026 tunaongea. National hajawahi kumfunga Yanga Tanzania na Yanga hajawahi kumfunga National Misri. Hii kaangalie, na kama kuna mtu anabisha mwambie hapa hela ipo. Kuanzia mwaka 2000 mpaka leo 2026 rekodi za Yanga hajawahi kufungwa na National Tanzania.
na wewe pia hujawahi
Na mimi sijawahi kumfunga Misri. Kwa hiyo mimi naenda kuweka rekodi yangu mpya mwaka huu 2026. Naenda kuchukua pointi ndani ya Misri.
Nassoro kirahisi kiasi.
Wewe unaona kama mimi naleta masiala. Ila hii clip wekeni. Hii clip wekeni. Jumamosi Mungu akijalia uwahi, Mungu atakapotuamsha uwahi, tuje kukutana hapa tunapoongea. Tukutane hapa. Tuna kocha anajua mpira. Tuna kocha Kafundisha timu kubwa, kafundisha nchi kubwa. Na tuna wachezaji ambao kama wakiamua kutaka lao linatakiwa. Si hatuna wazee. Sisi hatujaja kuwapa watu NCCF.
Kwa hiyo kauli zimehama. Mwanzo nyie ndo mlikuwa mnatajwa kwamba mna wazee wengi, mnaenda
Shehe wangu, watu walikuwa waelewi. Walikuwa wanasema Yanga na wazee wengi. Yanga ndo kachukua baki tu baki mara 4.
na wazee wake
Na wazee wake wakaja kubadilisha, wakasema GSM anadhamini
nyingi.
timu nyingi. Wakabadilisha msemo, wakasema Yanga kwa kundi la kifo. Hao wao hawajajua lile kundi la kifo muuaji ndo Yanga Afrika. Lile kundi la kifo muuaji Yanga Afrika. Shehe wangu nakuambia tena, sisi mwaka huu tumejipanga kweli. Sisi tunajipanga zaidi kwenye mechi za kimataifa kuliko ligi ya Tanzania. Kwa sababu ligi ya Tanzania hakuna kitu kipya Yanga ataenda kukifanya kikawa kipya ndani ya ligi hii. Hakuna. Sisi tushamaliza kila kitu ndani ya ligi hii. Yanga ndo kachukua ubingwa mara nyingi, mara 31. Hakuna mtu yoyote ndani ya nchi hii. Yanga ndo kampigia Simba baki tu baki mara 6. Tokea nchi hii zalio haijawahi kufanyika. Kwa hiyo sisi tutafanya kitu gani cha ajabu ndani ya ligi? Maajabu tunataka kwenda kuyafanya. Hakuna timu yoyote ya Tanzania iliwahi kumfunga Misri nyumbani kwake, National nyumbani kwake. Hakuna timu yoyote ya Tanzania iliwahi kumfunga Misri nyumbani kwake au akachukua pointi hata moja nyumbani kwa Misri. Sisi ndio tunachoenda kukifanya siku ya Ijumaa.
Kwa hiyo mpo kwa ajili ya kubadili historia.
Shehe wangu, nia tunayo, nguvu tunayo, wachezaji tunao, mwalimu tunaye. Hakuna sababu ya kukosa kwenda kumfunga National nyumbani kwake. Hakuna. Tuna quality ya wachezaji kama ya National Al Ahly. Sawa, National Al Ahly ndani ya benchi lake ana makocha wenye leseni A Pro ya FIFA 4. Sawa, kweli si kweli? Yanga ndani ya benchi lake ana makocha 4 wana leseni ya FIFA Pro. Tunamuogopaje National?
Kwa ni quality sawa na ya National,
Kwa sasa hivi ujue watu wengi wanaiangalia Yanga kwa sababu ipo Tanzania. Kumbe Yanga kule Tanzania kashatoka. Shehe wangu, Yanga ina makocha 4. Sawa, makocha 4. Kama mwana mwingine katangazwa juzi, ana leseni Pro ya FIFA. Wale makocha wasaidizi wa Yanga watatu, acha kocha mkuu, wale makocha wasaidizi watatu wa Yanga Afrika, yule kocha wa Simba hakuna hata mmoja anamfikia CV yake. Na makocha na mfumo huo sio Yanga peke yake. Ukienda National Al Ahly kuna makocha 4. Ukienda Wydad wana makocha 4. Mamelodi Sundowns ana makocha 4. Kwa nini wanatangaza hivi? Ni gepu la kukaa makocha kama makocha washauriane. Na ndio maana tumeenda mfanano. Kwa hiyo sisi hapa tunafanana nao. Hadi kwa quality ya wachezaji tunafanana nao.
lakini wana nguvu kubwa ya uwekezaji.
Wana nguvu.
Kubwa ya uwekezaji sio sawa na Young Africa.
National Al Ahly ndani ya dirisha dogo ili kaenda kununua mchezaji milioni 600, si ndio? Haujafuatilia rekodi hiyo? National Al Ahly kanunua wachezaji hao watatu. Mmoja 600, mwingine 500, mwingine 350. Haya, dirisha dogo tunakwenda, unasema tofauti kwa lita utumiaji na Yanga. Yanga akamchukua Depo kutoka Ulaya kama yeye alivyochukua National. National akachukua Ulaya, sisi tumeenda kuchukua Ulaya, sisi tumeenda kuchukua Poland. Tumeenda kumchukua Depo milioni 721. Milioni 721. Sisi tumeenda kumchukua Alani Okello milioni 632. Unatuambiaje sisi tumuogope National? Kawaambie National yule Pacome Zouzoua aliwafunga bado yupo ndani ya Yanga. Sisi tuna uwezo. Sisi National tulimfunga uwanja Benjamin William Mkapa, namba 8 anacheza Alfani Ngasa. Kwa hiyo sisi tuna historia na National. Na pili, hili kundi labda nikwambie na niwaambie wana Simba, kwa nini CAF waliweka hili kundi Waarabu watatu Yanga peke yake? Yanga jina lake linaitwa Young Africa. Kwa Kiswahili maana vijana wa Afrika. Rangi ya Afrika ni yapi? Si nyeusi. Kwa hiyo sisi tumeenda kwenye kundi lile operation timu wa Waarabu. Hakuna mtu yeyote anaweza kuwatimua Waarabu, ni sisi Yanga Afrika peke yake.
Lakini hata kundi la Simba huko Waarabu si wapo, naye pia anaenda kutimua timua.
Waarabu hapo katika makundi yote Yanga peke yake ana Waarabu watatu. Na ndio maana hata CAF walikuwa wanariposti sana kwa kundi gumu. Na watu walimaliza maneno, Yanga atamfunga nani? Kwenye kundi hili Yanga ndio mgawa nani? Mgawa pointi. Hila walisahau lile kundi la kifo muuaji ndio Yanga. She wangu sisi uongozi wa Yanga wana maana kubwa kutoa mechi uwanja Benjamin William Mkapa kwenda kupeleka New Amani
Zanzibar.
Zanzibar. Uwanja wa New Amani Yanga Afrika wameupa jina unaitwa Guantanamo Bay. Maana ya Guantanamo Bay ni gereza kubwa duniani. Na hilo gereza lina mlango mmoja tu, una mlango wa kuingia, hakuna mlango wa kutoka.
Kiingia umeingia.
Na ndio maana ulimuona Farabati alivyoingia hajatoka. Na kila atoingia kwenye gereza lile hatoki. Shehe wangu, kama kuna mtu atakuja kuchukua pointi pale New Amani, njoo chukue 50,000. Mwaka huu tumezamilia. Mwaka huu kuna kitu tunataka kwenda kuonesha Afrika. Sisi hatuwezi kuogopa national. Sisi tuna mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, tunaye ndani ya Yanga Afrika. Sisi tuna mjumbe wa FIFA upande wa kiume dunia mzima wa michezo. Tunasemaje sisi tumuogope Mwarabu? Mwarabu tunamuogopa kwa nini? Wachezaji wake viwango vyao sawa na wachezaji wa Yanga Afrika. Hayo majina kutuambia sisi sijui national sijui nini, kipindi hicho miaka hiyo Yanga haina tajiri Mwarabu. National wana tajiri Mwarabu na Yanga na tajiri Mwarabu. Maneno haya national, kwa Yanga wamuogope national, kawaambie Simba huko wanaongozwa na Muhindi. Kawaambie watu wanaongozwa na Muhindi, sio watu wanaongozwa na Mwarabu. Yaani Mwarabu amuogope Mwarabu mwenzake, wewe unakusikia? Mwarabu amuogopi Mwarabu mwenzake. Na ndio maana nikakwambiaje, National ana historia yake ndani ya Yanga na Yanga ana historia yake ndani ya National.
Young Africans anaenda kama underdog.
Anaenda kama nani?
Anaenda kama underdog. Swali kwako.
Yanga hawezi kwenda kama underdog. Anaendaje? Mtu wa pili kwenye kundi unamuita underdog?
Mbele ya Ahal.
Nani?
Mbele ya Al Ahly.
Mimi nakwenda kucheza na mkubwa mwenzangu. Yeye anaongoza kuchukua vikombe ligi ya Misri, mimi naongoza kuchukua vikombe ligi ya Tanzania. Yeye kwenye kundi anaongoza, mimi mtu wa pili. Tena kanipita kwa magoli, sio pointi. Namuogopaje?
Watu tutarajie kuona kupishana.
Sio kwenda sisi hatuendi kuzuia. Kama umemsikia mwalimu leo asubuhi anaongea, si hatuendi kuzuia. Sisi tunaenda kupishana. Na mwalimu wa Yanga sijawahi kumuona akacheza mechi ya kuzuia. Sijawahi kumuona. Tokea ipo timu ya taifa ya Angola. She wangu yule kocha ni kocha mkubwa. Hilo sio kocha Blazameni. Yule sio kocha kunywa mitindo. Yule kocha anakugea kazi kwenye pichi. Kocha wa Yanga sio kocha wa mitindo. Yule ajichori, yule hana hata tatu yule. Ila Angola tokea ondoke yeye hajacheza robo finali.
Unamaanisha mna quality kubwa sana ya coach ndani ya Young Africans.
She wangu yule kocha ndakugea. Yule kocha katoka Ureno, alifika Angola aligewa timu ya vijana ya Angola ikafanya vizuri. Timu ya vijana wakampandisha timu kubwa. Walisota muda mrefu hajacheza robo finali. 2024 yule mwalimu yupo pale timu ya taifa ya Angola ndio inacheza robo finali mashindano ya Fekoni. Yanga wanaenda kumchukua 2025 anachukua wao. Sasa kamtafute Tanzania mwalimu mwenye CV kama hiyo, njoo unichape viboko. Duniani hakuna mwalimu anaitwa Beka.
Unaona mkataa kocha wa Simba.
Sio namkataa, nimekuambia kuna 20,000. Ukitoa klabu ya Simba, katafute walimu vilabu vyote, kama ukimsikia kuna mwalimu Beka au Beka au Mohamed, njoo nikupe hela. Duniani hakuna mwalimu anaitwa Beka. Hadi Beka sisi hapa Wandengereko kirefu tunasema Bakari. Hadi sasa Abdalla kumuita Dula. Wewe kuna mwalimu huyo? Wewe rafiki yangu wewe.
Unamkataa mapema hata bado hamjakutana kwenye dabi.
Sio namkataa. Mwalimu tokea aje kafunga Mwembe Poa, kafunga Tuliani Zanzibar. Hamna timu nyingine yote aliyomfunga mwalimu. Sijui, sidhani kama Pasaka tutakula naye.
Mapema sana Nasoro.
Kwani wangapi niliongea mimi wameondoka?
Hizo taarifa wapendi kuzisikia.
Sio wapendi, nakwambia Pasaka tuli naye. Hii weka clip, Pasaka tuli naye. Anaenda kupigwa na Express nje ndani.
Akipigwa na Express nje ndani, maana tunakwenda hiyo unajua mwezi wa ngapi sasa? Mwezi wa pili tunakaribia. Anaenda kukutana na Singida, TRA, Yanga Afrika. Hayumo. Kuna mechi 5. Yule mwalimu kama atapata sare hizo mechi 5 ndio chukua hela. Nimekutajia kuna Express kule 4 hapa 2. Kule 4 hapa 2. Akitoka hapo anakuja kukutana na Singida anakufa. Na TRA anakufa. Yanga anakuja kumalizia buriani.
Umekuja umemsahau Petro.
Ila mimi namuomba Mwenyezi Mungu huyu asitufukuzie kama atatu mpaka tukutane naye.
Atletico.
Kwa sababu makocha wote waliokuja Simba wamefungwa na Yanga kasoro matatu tu. Kawahi kuondoka kabla hajakutana na Yanga. Kwa hiyo na huyu Bakari tunawaomba atusubiri. Kwa yule kipa aliyomleta kilo 150 yule kipa tunamhitaji sisi.
Heavyweight.
Kipa mwanangu, mimi kanipita kilo.
Kwani kuna shida yoyote kwenye kiwango chako?
Hakuna kipa bonge duniani bwana. Wewe umeona kipa bonge wapi? Hakuna kipa bonge duniani. Babu pale wamefeli, huwezi kwenda kusajili golikipa na kilo 150. Ila namwambia Ahmed Ally asikubali kuburuzwa. Yaani Ahmed Ally anaenda kumpigia magoti Chama, kumwomba samani.
Shukrani sana NASSORO.
Haiwezekani, nenda kawaambia haiwezekani. Ahmed Ally kampita Chama miaka mingapi? Leo yani jana usiku kalazimishwa kama hujamuomba.